Bwana, inawezekana hapa duniani hatuishi binadamu peke yake, labda na wanyama na wadudu. Kuna viumbe ambavyo vinaitwa aliens. Sijui kama mtakuwa mmeshawahi kuvisikia au mmeshawahi kusikia story kuhusu aliens ambao tunaambiwa wapo, wana exist na wanakuja duniani mara kwa mara, na hizi ripoti zimekuwa zikitolewa kwenye vyombo vya habari vya nje kama Marekani, UK na nchi zingine. Sasa unaamini kwamba hawa aliens kweli wapo? Nataka tuingie kwenye story kidogo tuweze kuangalia jinsi gani hivi viumbe vilikuwa spotted, walihisije kwamba inawezekana ikawa ni viumbe ambavyo havitokei duniani mpaka tukaja tukaconclude kwamba inawezekana aliens wakawa kweli wapo duniani. Na hizi story hazijaanza leo. Hizi story zimeanza katika miaka 540 before Christ, kabla ya kuzaliwa Kristo. Wanasema kwamba walikuwa wanaona flying objects juu, na hii ilikuwa ni story kutoka Rome, lakini ikaenda mpaka mwaka 1440 ambapo sehemu za Egypt wakawa wanasema kwamba wameona object ambayo ina fly juu ambayo inafanana na kisosi. Kwa nini hii imekuwa ni speculation kwa hiyo miaka? Kwa sababu ni teknolojia ambayo wenyewe hawakuwa nayo katika hiyo miaka, na wanaona kwamba okay, kuna kitu kinapaa angani, kuna kitu ambacho ni unusual, sisi hatujawahi kukiona. Kwa hiyo speculations zikawa zimeanzia hapo. Story hizi zikaanza kuwa nyingi, zikaanza kuripotiwa kwenye nchi mbalimbali. Kwa mfano kuna UK, Germany, sijui USA. USA ndo nchi ambayo wanasema kwamba hizo objects zimeonekana mara nyingi, na kitaalamu hizi objects walizipa jina la UFO, Unidentified Flying Object, ambazo yani hawajui ni kitu gani, kwa hiyo hawajazi identify, ndio maana wakawa wamelipa hilo jina. Na sio tu kwamba watu wa kawaida ndio walikuwa wanaziona hizo ndege au hizo flying objects ambazo bado hazijulikani ni kitu gani, lakini hata wale wanajeshi wa anga, mapilots walikuwa wanaona, hata wale ambao walikuwa wanaongoza ndege ambao wanakuwa wanakaa airport maybe wanaongoza ndege fulani labda ndo inatua au inaenda, walikuwa wanaona hivyo vitu, wanavicapture kwenye screen zao za kompyuta kwamba okay, kitu ni hiki hapa, na ambavyo ilikuwa inawafanya kwamba wahisi kwamba sio kitu cha kawaida na inawezekana ikawa ni aliens kutoka labda sayari nyingine. Ni kwamba zile spaceship, zile ndege au zile objects zilikuwa zinafanya vitu ambavyo ni impossible kwa teknolojia yetu duniani ambayo tunayo sasa hivi kufanya vitu kama hivyo. Rubani mmoja alikuwa anaelezea kwamba wao wakati wana fly ndege ya kijeshi walikuwa sijui wanaenda wapi, wakawa wameona kuna kama object ambayo imefly chini yao. Ile object iligawanyika katika objects nyingine mbili, yani kisosi unacho, si ndio? Ndio hiki hapa. Alafu iko kisosi kinajigawanya kinakuwa visosi viwili automatically. Ni teknolojia ambayo sisi hatuna bado, ni kitu ambacho ni impossible kufanyika. Kwa hiyo kile kitu kiliwashtua na wakaja wakaripoti kwamba tumeona kitu fulani, na hizi ni incidents ambazo zilikuwa zimetokea mara kwa mara. Kuna wengine waliona kwamba okay, ni object ambayo iko juu, tena usawa ambao wa anga juu, chini kuna bahari. Unaambiwa kile kifaa kilishuka kutoka kule juu mpaka usawa wa bahari ndani ya sekunde kadhaa. Ni kitu ambacho kwa teknolojia yetu ya anga ni impossible, kwa sababu ukiangalia hata ndege zikiwa zina fly, zikiwa zinataka kutua chini, zinachukua muda mrefu mpaka zije kutua. Kwa hiyo zile ndege zilikuwa, I mean zile objects zilikuwa zinawezaje kushuka ndani ya muda mchache ule? Kwa hiyo wakawa wanahisi kwamba this is not usual. Kwa hiyo hivi kesi zikaanza kuripotiwa, wakaanza kudiscuss kama serikali, lakini hawakutaka wananchi wafahamu, especially nchi kama ya Marekani. Waliamua kuzifanya hizi information ziwe ni za siri na zisijulikane, japokuwa watu wengi walikuwa wakiripoti kwenye vyombo vya habari, watu walikuwa wakiripoti, na kuna muda hadi vyombo vya habari vina capture kwamba kuna kitu kiko angani ambacho ni unusual na sio kitu cha kwetu. Basi baada ya hapo sasa nchini Marekani wakaamua kuanzisha project inaitwa Blue Book, ambayo yenyewe iliamua kufanya research ya hizo case ambazo zimekuwa reported kuhusiana na hizo flying objects na aliens ambao wanasemekana kwamba wanakuja duniani na kuondoka. Kesi zile zilikuwa zimeripotiwa zaidi ya 2,000 na kesi ambazo ni 1,100 kama na 90 na kitu hivi zilikuwa kwamba kuna kama vimajibu, kuna kama speculation kwamba inawezekana kweli vitu vipo, lakini kesi kama 900 na kitu hivi wakawa wanasema kwamba hizo zilikuwa hazina evidence na zilikuwa hazina maelezo, yani haziwezi zikaelezea to a point kwamba tuka prove kwamba kuna hawa aliens wapo duniani. Kumbukeni hizi research zote wakati huo zinafanyika, zilikuwa zinafanyika kwa siri. Walikuwa hawataki watu wajue, walikuwa hawataki wananchi wa panic. Sidhani kama nchi zetu za Kiafrika tumeshawahi kukidiscuss iko kitu, kukiongelea iko kitu na kukijadili iko kitu kama nchi zingine ambavyo wanavyozijadili.
Sasa katika one of the stories ambazo zilinishangaza, nilikuwa naangalia documentary ya Netflix inaitwa UFO Declassified. Ukipata muda nenda kaiangalie. Kuna mtu mmoja ambaye yeye anasemekana kwamba aliona how aliens, na alikuwa anatoka nadhani kazini akawa anarudi nyumbani, wakati anaendesha gari lake akaona kama object kubwa inashuka chini, imewasha taa and then ikafunguka, and then sasa akatoka kiumbe ambacho kinafanania na wale aliens ambao sasa sisi tunawaona kwenye picha, kwamba ana kichwa kikubwa, ana mwili mdogo, lakini pia ni mrefu sana. Akawa amemchukua amemuingiza kwenye spaceship yake. Akawa anasema kwamba yule kiumbe alikuwa haongei naye kwa mdomo, alikuwa anaongea naye na connect naye kwa mind, kwamba yeye anamwangalia tu, lakini yule kaka anajua yule alien kichwani anaongea kitu gani, na yule alien akiwa anaongea kichwani, yule kaka anaweza kumuelewa na kumuunderstand kwamba huyu alien anataka nini. Na according to that kaka anasema kwamba yule alien alikuwa anamuonya kwamba sisi tunaiharibu dunia yetu. In years to come, miaka mingine ijayo mingi inayokuja, tutakuja kuipoteza dunia hii kwa sababu hatuitunzi, sisi ni wachafu. I am not sure about ukweli kuhusiana na hiyo story, lakini ndio yule kaka kawa anaelezea sasa. Anasema kwamba yes, nikawa nimekutana nao baadaye wakaniachia nikaondoka, kwamba wao hawapo duniani kumdhuru mtu yoyote, wapo duniani kutusoma sisi binadamu, wapo duniani kutuelewa sisi binadamu na kuja kutupa warnings kwamba sisi tunaiharibu dunia yetu, na wao wanatoka kwenye advanced world, yani dunia ambayo imeendelea. Kwenye documentary hiyo hiyo wakawa wanaelezea kwamba hizi spaceship, kitu kilichowafanya kwamba wagundue sio kitu cha kawaida. Kuna moja ambayo ili crash, wakakuta kwamba wakaweza kuchukua mabaki yake na kufanyia research na kusema kwamba ile spaceship haikuwa na sehemu hata moja ambayo ina msumari au ina bolt ambayo inahitaji kufungwa. Yani ile spaceship imetengenezwa yani kama sijui nikwambie kwamba sisi tumezoea teknolojia yetu, kitu fulani utakiunga, kifaa fulani utakiunga, utafungia na bolt na nini na maybe na msumari, I don't know whatever, lakini anakuambia ile spaceship haina hata hiyo moja. Yani hakuna hata sehemu ambayo moja imeunganishwa, yani ni imetengenezwa yenyewe complete, ipo hivyo. Ni teknolojia ambayo unaambiwa sisi duniani haipo. Ni teknolojia ambayo unaambiwa sisi duniani ili tuweze kuicapture ni mpaka miaka I don't know mingapi, generation ngapi huko zije, ndio tunaweza tukawa tunaifikia hiyo teknolojia. Sasa watu wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini hizi taarifa Marekani walikuwa hawazitoi, wanaziweka siri, wanazifanya siri. Marekani walikuwa wanahisi kwamba hivi vifaa ni zinatoka China na Russia, ambao pia ni watu ambao hawaelewani, ni watu ambao kwenye in terms of security hawaaminiani. Kwa hiyo wakawa wanahisi kwamba inawezekana hizi objects zimetoka China na Russia, lakini kilichowafanya pia wakagundua kwamba hapana, hazijatoka hizo sehemu mbili, ni kwa ile teknolojia ambayo imekuwepo. Unaambiwa hiyo teknolojia haipo duniani hata mjaribu kiasi gani. Lakini kingine wakawa wanasema inawezekana Marekani walikuwa hawataki kutoa hizi taarifa kwa sababu wanataka wajifunze ile teknolojia na wawe ndo wa kwanza kuwa na ile teknolojia. Lakini pia kuna mmoja ambaye inasemekana yeye alikuwa ni mwanajeshi, anasema alikuwa anafanya karibu na kazi karibu na Area 51. Area 51 ni eneo ambalo liko Marekani, limetengwa kwa ajili ya research peke yake za kijeshi. Hamna mtu yoyote anayeruhusiwa kuingia pale zaidi ya watu ambao wameruhusiwa kuingia pale na wako authorized kuingia pale. Nasikia hata rais mwenyewe haruhusiwi kwenda pale. Huyo kaka anasema kwamba yeye aliona taarifa na aliona autopsy ya alien ambaye amehifadhiwa kwenye Area 51. Kwa hivyo yeye conclusion yake kwamba aliens wapo kwa sababu aliona hizo taarifa na aliona hiyo autopsy, I mean, au mwili wa huyo alien. Hizi stories zimeenda kwa muda mrefu sana, kwa miaka mingi sana, nawaambia hapa. Mwaka 2020 Marekani sasa wakaamua kutoa taarifa rasmi kwamba yes, kuna unidentified flying objects ambazo zinaonekana angani, na waka conclude kwamba hazina madhara kwa binadamu. Hawajajua ni what exactly, hawajui zimetoka kwenye sayari gani exactly, lakini yes, zipo na sio teknolojia yetu sisi duniani, and hawaja prove kwamba aliens kweli wapo, lakini hizo spaceship, hizo ndege ambazo zinatumiwa na hao aliens zinasemekana zipo, lakini ile proof ya kuonyesha kwamba aliens kweli wapo haijajulikana. Je, unaamini kwamba aliens wapo, wana exist na wanatokea kwenye sayari nyingine? Na je, unahisi kwamba wana teknolojia kubwa kutushinda sisi? Na mbona hiki kitu hakiongelewi?